Tunaendelea na kampeni zetu za kuomba kura kwa jimbo la Mbagala, kwa wakazi wa jimbo la Mbagala, na kura hizi tunamwombea mgombea urais, mgombea ubunge, mimi mwenyewe na wagombea wangu wa udiwani wa jimbo hili la Mbagala. Hii ni approach nzuri sana, ni utaratibu mzuri unatuwezesha kuwafikia watu makundi kwa makundi, tofauti na mikutano ya hadhara, kwa sababu mikutano ya hadhara walio wengi wafanyabiashara kama hawa mnaowaona hawawezi kufunga biashara zao kuweza kuja kusikiliza kwenye mkutano wa hadhara, lakini kwa kuwafuata huku unapata fursa ya kusikiliza, lakini pia unapata fursa ya kuelewa matatizo yaliyopo ndani ya jimbo, tofauti na ukifanya mkutano wa hadhara utakwenda kwenye uwanja na kuondoka. Ukipita kwenye nyumba, ukipita kwenye masoko, kwenye stendi hizi unapata kuona kero zinazowakabili wapiga kura wa jimbo husika. Kwa hivyo hizi ni kampeni nzuri, na kwangu mimi kwa leo tumefanikiwa kufanya kampeni kwenye kata nne. Tumeingia kata ya Kiburugwa, tumeingia kata ya Mbagala na Mbagala Kuu na Kibonde Maji. Hizi ndio kata ambazo tumeweza kuzifikia, lakini mkutano wa hadhara tutafanya jioni kwenye kata ya Kibonde Maji. Na ahadi ninazozitoa kwao, sera ninazozitoa kwao, kama hali mnavyoiona, watu wa kamera wanaweza wakawaonyesha. Hawa ni wafanyabiashara waliopo barabarani. Mbagala kuna wafanyabiashara wengi sana, lakini serikali iliyopo hivi sasa imeshindwa kuwatengenezea kituo cha biashara. Manispaa ya Temeke imeshindwa kuwatengenezea kituo cha biashara. Mimi Abdul Kambaya nikipata fursa ya kuwa mbunge wa jimbo hili, nitawatengenezea kituo cha biashara wafanyabiashara wote hawa waweze kukaa ndani ya eneo moja ili wateja waweze kuwafikia kwa umoja. Kwa hali hii iliyopo hivi sasa, kuna watu waliopo ndani huko kwenye kijisoko kilichojengwa hawafikiwi na wafanyabiashara na wateja kwa sababu wafanyabiashara walio wengi wako huku nje. Na hawa hawakukaa huku nje kwa sababu ya kupenda, ni kwa sababu ya maeneo yenyewe hilo la biashara halijaboreshwa, halina miundombinu ya kutosha. Lakini kama wangelikuwa wamejengewa kituo cha biashara kizuri kikubwa chenye miundombinu mizuri, vikapatikana vyoo, njia zikawa zinaingia za kutoka, wafanyabiashara hawa bila shaka wangelikuwa wameingia humo ndani. Lakini hawakufanya biashara huko ndani kwa sababu kwanza eneo lenyewe halipo na hilo lililopo halitoshelezi. Tazama meza zilizopo kwenye hilo soko waloliweka ni takriban kama meza 200, lakini tazama wafanyabiashara waliojipanga kwenye barabara hii ni zaidi ya wafanyabiashara 200. Kwa hiyo hapa unahitaji kuwa na kituo cha biashara, sio kijisoko kidogo. Nikipata fursa ya kuliongoza jimbo hili, tutajenga kituo kikubwa cha wafanyabiashara, lakini pia tutajenga Mbagala Terminal Bus. Mabasi yote yanayotoka mikoa ya kusini yasiende tena Ubungo, yaishie hapa Mbagala, yalete wanunuzi wa biashara za wafanyabiashara hawa, ili mzunguko wa fedha uweze kuwa mkubwa zaidi hapa na tuweze kurahisisha maendeleo ya wananchi katika jimbo hili la Mbagala.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dari Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dari Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, Wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.